Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Leo tunaangazia matumizi ya mitandao humo nchini, iwe ni mitandao kuhusu ama mitandao kuhusu data wakati wa uchaguzi, mitandao ya kijamii. Tunaweza kudhibiti vipi jinsi ambavyo mitandao ya kijamii inatumika? Sasa hivi watu wanapigana kule kwenye mitandao. Je, ni vipi ambavyo tunaweza kuweka mipaka? Una uhuru na haki ya kujieleza, lakini pia usikiuke haki za wengine. Je, ni vipi tunaweza kudhibiti hilo? Kimani Githuku anachangamana na wakazi wa Nairobi. Naomba nimpishe sasa hivi tusikize maoni zaidi kutoka kwao. Kimani.
Na asante Zubeida, tunazidi kuzungumza na wananchi hapa jijini Nairobi, watueleze ni mikakati gani inafaa kuwekwa ili kudhibiti utumizi wa mitandao ya kijamii tunapokaribia uchaguzi mkuu. Tuwasiliana nao, tueleze tu jina lako na tueleze, je, mikakati ipi inafaa kuwekwa ili kudhibiti utumizi wa mitandao ya kijamii? Karibia tu hapa.
Kwa majina kamili naitwa Touchman Prophet. Katika Bunge la Mwananchi mimi ni waziri wa mazingira. Mtandao ya kijamii ni chombo muhimu sana katika maisha ya binadamu. Manake siku hizi tunatembea na vitu viwili mkononi, simu ikiwa na bundles. Isipokuwa kuna jambo inatokera ambapo hata mimi kabisa nataka serikali ichukue hatua. Wananchi wanatumia vyombo vya habari vibaya sana sana social media. Manake maneno na vitendo ambao wanapeperusha zingine hazifai. Tafadhali. Kwa hivyo isipochukuliwa hatua, serikali wasipokuwa macho, kuna mambo mengine yatazidi kuharibika. Ukosefu wa nidhamu unazidi. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, watoto wetu tunaharibu. Ndio maana ni changamoto kuu, na ningependa sana kuomba serikali wachukue hatua kabambe na haraka iwezekanavyo. Mwenye anatumia social media vibaya, ya kwanza naomba serikali kama wanaweza tilia manane, apewe first warning, second warning, line yake ifungwe, that cannot access social media. Hata kwa WhatsApp atolewe, Facebook atolewe, Instagram atolewe. Hatua ya kwanza na ya pili, apewe nidhamu aina hiyo. Serikali wa kusema kwamba tutachukua hatua kwa wale wanatumia vyombo vya habari vibaya, alafu sheria hiyo inasemekana, lakini hatua inachukuliwa, uchunguzi unafanywa kwa muda wa miezi 6, haifai. Hatua ya kusaidia Wanakenya ni hatua ya kuchukuliwa saa hiyo na ni mara hiyo hiyo. Manake nikitumia line yangu nikipeperusha kitu vibaya hapa hewani, si ni line yangu? Hatua ikichukuliwa dhidi yangu, si nidhamu kwangu na wale ambao hiyo habari ingewasumbua.
Naam, shukrani sana kwa maoni yako. Tuweze kusikia mwingine, tuongee na vijana hapa. Karibiani tu hapa, karibiani hapa, mtueleze jina lako na maoni yako kuhusiana na matumizi ya mitandao ya kijamii. Naamini vijana sana haswa tunatumia mitandao sana. Je, mikakati gani inafaa kuwekwa ili kudhibiti utumizi wa mitandao tunapokaribia uchaguzi mkuu?
Oh, kwa majina naitwa Josephine Osura. Maoni yangu kutokana na utumizi wa mtandao ninayoweza sema ni kuwa serikali iangalie kuwa yote chochote tunaweka katika mtandao yetu, iwapo ni ile kitu inaweza leta vurugu ama isambaratishe wa Kenya itolewe ili kuweze kuwa na hiyo amani wakati wa uchaguzi.
Na asante sana, tusikie huyu wa mwisho, tueleze tu wewe maoni yako kama kijana kuhusiana na utumizi wa mitandao ya kijamii tunapokaribia.
Oh, jina langu ni Geoffrey Wadegu. Ni ukweli kabisa. Oh, matumizi ya mtandao imesaidia sana, lakini kuna wale ambao hawatumii mtandao vizuri. Kumaanisha kile ambacho wanapeperusha hewani inaweza leta vita. So mimi jambo lenye naweza sema ni kwamba serikali wachukue hatua kali kabisa. Kama ni kublock hizo line wa block ili hao watu wabaya wasifanye nini, wasipeperushe mambo mabaya ambayo yanaweza kuleta utengano ama yanaweza kufanya watu wafanye nini, wafanye mambo mabaya. Asante sana.
Naam, shukrani sana. Ni baadhi tu ya wale ambao tumeweza kupatana hapa mtaani. Tutazidi kuzungumza na wengine zaidi watueleze maoni yao kulingana na utumizi wa mitandao ya kijamii tunapokaribia uchaguzi mkuu, maana hii ni kitu ambayo ni muhimu sana tuweze kuzingatia, tuweze kudumisha amani katika taifa letu la Kenya. Kwako Manzu.
Asante sana Kimani kwa kutuweza kutuunganisha na baadhi ya Wakenya ambao wako katikati mwa jiji la Nairobi kuhusiana na mada ambayo tunayozungumzia, hasa tukiangazia masuala ya kidijitali. Hivi sasa tuingie kwenye sheria, tuangazie sheria nayo inasema nini. Kumbuka kuanzia mwaka 2010 hadi mwaka 2016 kumekuwa na sheria mbalimbali ambazo zinaangazia zaidi masuala ya uchaguzi, sheria ambazo nitasema mtazamaji zimenakiliwa vyema kupitia katiba tulionayo, ingawa kuna baadhi ya vifungu ambavyo vimefanyiwa Mabadiliko. Sheria ya uchaguzi mwaka 2011 imezungumzia zaidi masuala ya katiba hapa na kuangazia namna usimamizi wa uchaguzi unafaa kuwa. Kuna ile sheria ya marekebisho ya sheria za uchaguzi mwaka 2016, sheria ya makosa ya uchaguzi pia ni mojawapo ya sheria mwaka 2016, na kuna ile sheria ya vyama vya kisiasa mtazamaji ya mwaka 2011, bila kusahau sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka. Hii ni sheria ambayo inaopa fursa tume ile kuendelea na shughuli zake mwaka 2011, na pia kwenye katiba ya mwaka 2010. Haya ni baadhi tu ama hizi ni baadhi tu ya zile sheria ambazo zinaangazia zaidi. Ni nukuu ambazo nimezipata kwenye sheria ambazo zinazoangazia zaidi masuala ya uchaguzi hapa nchini Kenya. Tukiendelea kwenye teknolojia mtazamaji, nadhani tutasonga mbele, hizi nishazitaja. Teknolojia inasema nini kuhusiana na masuala ya uchaguzi? Teknolojia inasema kwamba usajili wa wapiga kura kwa njia kibayometriki, yani BVR, nadhani kama hujasahau wakati ule wa uchaguzi litajwa sana hili neno, kutumiwa kabla ya siku ya uchaguzi. Hii ni lazima lifanyike, ndio sheria inavyosema mtazamaji. Pia teknolojia ya uchaguzi inaendelea kusema kwamba utambuzi wa mpiga kura kupitia elektroniki, yani EVI, hili ni jambo la muhimu sana kutumiwa wakati wa zoezi la kura, ikiwa ni siku ile ya uchaguzi. Usambazaji matokeo kielektroniki, hapa tukitumia ETR maarufu, usambazaji wa matokeo baada ya kujumlishwa, haya ni yale matokeo ya awali. Alafu vile vile kuna ule mfumo wa kusimamia uchaguzi wa Kenya, yani KIEMS. Hapa ndio pia kulikuwa na utata wakati mmoja, wakati ambapo matokeo yalikuwa yashapatikana. Kuna uchapishaji kwenye mitandao, usajili wa wapiga kura, hii ni lazima ichapishwe, na vile vile kuchapisha fomu zile zenye matokeo na kuchapisha fomu za matokeo ya urais. Hapa ni muhimu sana kupitia mitandao. Hizi ni fursa ambazo ziko kupitia teknolojia na zimewekwa vizuri sana kupitia hizi sheria ambazo nimenukuu pale mwanzo za uchaguzi hapa nchini Kenya. Basi iweje ama ni kwa nini usambazaji wa matokeo lazima iwe kwa kupitia njia ile ya kielektroniki mtazamaji? Hapa ni kwa sababu kwamba kulikuwa na yale madai ya wizi wa kura na ukosefu wa imani katika tume ya uchaguzi, mambo ambayo bila shaka yanapelekea kuwepo kwa ghasia baadaye kutokamana na wizi wa kura kulingana na vile ambavyo imetolewa, na ikapelekea ile tume ya Kriegler, kama unakumbuka, wakati mmoja ikabuniwa na iliweza kusimamiwa na jaji ambaye ni mstaafu Johann Kriegler Afrika Kusini kule, na ilianzishwa mwaka 2008 ili kufuatia yale machafuko ambayo yalishuhudiwa baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 hapa nchini Kenya. Tume ile pia ilikuwa na mapendekezo kadhaa, na baadhi yao mtazamaji ni kwamba tume ya ECK wakati ule ilikuwa inajulikana kama ECK ije na kubuni ule mfumo wa jumuishi kumradhi, ambao utakuwa ni salama na kujumuisha na kuchapisha matokeo yake. Lazima achapishwe na kuwekwa nje ya kituo. Mfumo ambao ulikuwa unaruhusu uingizaji taarifa kupitia tarakilishi ama ukipenda kompyuta ile na kujumlisha katika maeneo bunge hasa, na vile vile uwasilishaji, nitasema ndio uwasilishaji salama wa moja kwa moja wakati ambapo unapeana taarifa hizi. Na pia baadhi ya mapendekezo mengine ni kwamba kuruhusu muda mtazamaji, naam, kuruhusu muda wa kutosha kuhakiki matokeo yote yale awali ili yatangazwe ya kuwa matokeo ya mwisho ambayo yanakuwa ni matokeo rasmi. Unajua, kwanza anapokewa lazima hakikiwe, ndio baadaye yatolewe rasmi kwamba hayo ndio yatakuwa ni mapendekezo. Tume shikilizi ya uchaguzi ya IEBC mtazamaji ilikuwa pia na mfumo wa usimamizi wa matokeo, na tume ile ambayo ilianzishwa kufuatia machafuko yale ambayo nilikuelezea pale ya uchaguzi wa mwaka 2007, na ilipewa jukumu la kubuni mfumo ule wa kisiasa kwa kukusanya, kuhakiki, kusambaza na kujumuisha taarifa zote mtazamaji. Hii ni sheria ambayo inayosema kwamba hivi ndivyo hali itakavyokuwa. Tukisonga mbele, tuangazie pia katika nukuu kwenye katiba ya mwaka 2010 inasema nini? Ilibuni Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC ambayo ndio tuko nayo hivi sasa, na vile vile kifungu cha 88 chaipa jukumu, yani ile tume ya IEBC mtazamaji, kutumia teknolojia ya leo yani na mbinu ambazo zinazofaa katika utendaji kazi wake, na hii inafanya kuwa inakuwa rahisi kupokea, kuhakiki, kutangaza rasmi matokeo ambayo mwanzo yanakuwa ni awali, alafu baadaye baada ya kuhakikiwa yanakuwa ni matokeo rasmi, na baadaye kama nilivyokuelezea hapo awali kwamba unapiga picha ile na inabandikwa mahali ambapo Inakuwa rasmi. Hii ni kulingana na katiba. Naachia hapa, namrudishia mwanahabari mwenzangu, lakini tutakaporejea tutaangazia masuala ya usambazaji wa yale matokeo hapa, tukiangazia zaidi yale matokeo ya awali. Sheria inasema nini? Zubeda, kwako.
Naam, shukrani sana Alimanzu kwa kutupeleka katika historia hiyo, kutueleza sheria inasemaje kuhusu matumizi ya mitandao, upeperushaji, usajili wa wapiga kura na kadhalika. Na ndiposa leo tuna ukiuliza yule mtu ambaye alistahili kuketi katika jopo hili kuzungumzia masuala haya ni wewe. Kwa sababu umekuwepo, umetumia mfumo huo, umeona jinsi ambavyo umetumiwa, umeona mapungufu ambayo yamekuwepo, na tunafurahi sana kuwa nawe. Tunapoangalia, wengi husema Kenya hakuna nchi ambayo ina sheria nzuri kama Kenya. Mara nyingi watu husema utekelezaji ndio tatizo, kwa sababu tumeleta mfumo wa teknolojia ili kuziba lile pengo la ukosefu wa imani katika uchaguzi wetu na kufunga yale mapungufu ambayo yalikuwepo ya awali. Lakini minunguniko bado ipo. Wanasiasa wanateta kila wakati, wafuasi wao wanateta kila wakati. Licha ya kutumia teknolojia wanasema hatuamini. Hizi walikuwa wakisema nini wakati ule? Vifaranga vya kompyuta na kadhalika. Je, kwa nini bado hiyo imani ya Wakenya haijarejea licha ya kuwepo sheria nzuri kama hizi, licha ya kuwepo matumizi ya teknolojia, bado ile imani bado haipo katika uchaguzi wetu?
Ya Zubeda, umesema kweli ya kwamba sheria zipo na utekelezaji pia ni mzuri, lakini kuna kule kutoamini utendakazi wa tume, ambacho ni kitu ambacho siwezi kueleza, lakini ni kwa sababu ile hali yetu ya siasa, jinsi tunavyo ifanya siasa yetu, ni hali ya malumbano, ni hali ya utata saa yote.
Naam.
Kwa hiyo saa yote kama kuna jambo lolote hakuna imani. Leo ukawa mgonjwa, uende ukapimwa damu yako, ukaambiwa na daktari una malaria, utakubali na atakuandikia dawa, utaenda umeze na utapona. Lakini tunatumia teknolojia, tunasambaza zile matokeo zinawasilishwa, lakini yakija kutokea, hapana, sio hivi. Na ndivyo tunaambia wanasiasa waweze kuzingatia zile kanuni ambazo zinatolewa wakati wa uchaguzi. Manake kumbuka, uchaguzi hufanyika, tunasema sisi wale tunajua mambo ya uchaguzi, unafanyika katika kituo cha kupigia kura. Kama una swala lolote, liulizie pale kabla hayo matokeo hayajawasilishwa kwenye constituency ama ward ama county na kisha baadaye kwenye national tallying center.
Naam.
Anza pale chini ya kwamba matokeo hapa kwenye kituo cha kupigia kura yanaridhisha. Hapo kama kuna tashwishi, ulizia pale, ulizia kwenye maafisa wa kufanya uchaguzi. Otherwise itakuwa ni ngumu ya kwamba hukubali matokeo yamesha kwenda, yamewasilishwa kwenye National Tallying Center na unanungunika. Na ndio maana hayo manunguniko yako.
Naam.
Na unaona ya kwamba wakati matokeo yanatangazwa, lazima wale maagent, na hili ni jambo tunafundisha wakati wa uchaguzi, electioneering time, ya kwamba agents wote kwenye sehemu zote wanapaswa kuwa pale mpaka pale yule afisa wa uchaguzi anapotangaza yale matokeo.
Na ndio Naam.
Manake saa nyingine ukiona yule mgombeaji wako anashindwa, anashindwa na maksi nyingi, na unajua si yeye atatangazwa, unaondoka. Ilhali wakati ule kuna mapungufu na mambo yakienda kotini baadaye utaulizwa ya kwamba umeleta kesi fulani, agent wako alikuwepo, hakuwepo. Ukisema jambo fulani, kuna makaratasi yaliwekwa pale, ballot stuffing, uliyaona, una uhakika? Hauna ushahidi, manake hakuna mtu alikuwa pale. Kwa hivyo lazima tujue demokrasia inayo majukumu kwa sisi sote. Yule ambaye anafanya uchaguzi atafanya kazi yake kulingana na katiba, na wewe ambaye ni agent, wewe ambaye ni mgombeaji, lazima uelewe hizo kanuni ili uweze kuzifuata, na matokeo yatakapokuja Uweze kuyakubali ya kwamba yamekuja kwa njia ya uwazi na usawa na hakuna mahali ulinyanyaswa kama mgombeaji.
Na tumeona nyakati nyingi baada ya uchaguzi kuandaliwa, wengi hukimbia kotini kwenda kupinga, wanasema uchaguzi huo haukuwa wa haki na huru. Na ndio sababu inaturejesha hata kwenye uchaguzi wa mwaka 2017 ambao ulibatilishwa na mahakama. Na hapo ndio tukasikia mambo kuhusu sava ifunguliwe isifunguliwe, iko wapi na kadhalika. Hasa hii sava ni nini? Inastahili kuwa wapi? Wewe binafsi kwa maoni yako unadhani inastahili kuwa wapi? Labda ndio watu labda wawe na imani kwamba hakukuwa na mwingilio, hakukuwa na kuhitilafiana na matokeo na data. Ikiwa nje ndio bora ama ikiwa nchini ndio bora? Na tunaposema ifunguliwe, inafunguliwa vipi? Nani anafungua? Nani astahili kufungua? Ni wakati gani inastahili kufunguliwa?
Inastahili kuwa nchini kwa sababu kumbuka, huu ndio mtambo ambao unapokea matokeo yote, na kama kuna shida mahali fulani, huu mtambo unafaa uonyeshe ya kwamba kuna shida mahali fulani, ili watu waweze kuelewa ya kwamba tutangojea mahala fulani kuna shida, haya matokeo yaje. Na huu mtambo ndio utatupatia uhakiki wa mambo ya kwamba haya matokeo yalipokelewa kwa njia inayofaa kwenye huo mtambo.
Naam.
So ninaona ya kwamba lazima tuweke imani ya kwamba hizi mitambo zikiboreshwa zinaweza kufaa kuleta mwangaza, kuleta uwazi, ili wale ambao hawana imani kwenye utendakazi watasema ya kwamba basi mtambo ukifunguliwa tutaweza kupatia wataalam. Manake sio kila mtu anajua huu mtambo una, mimi si mtaalamu wa teknolojia, kwa hivyo siwezi nikasimama niseme ya kwamba huu mtambo hapa haujakuwa sawa.
Ana.
Itabidi wale wataalamu wa teknolojia waje waangalie, watoe uhakika ya kwamba haya matokeo yaliwasilishwa kwa njia inayofaa na ya kwamba yataweza kupeperushwa na watu wayakubali.
Naam.
Na kama kulikuwa na hitilafu, hiyo hitilafu inageuza hayo matokeo ama matokeo yanabakia vile vile hata ingawa kuna hitilafu fulani.
Naam. Na tukirudi katika awamu ya pili tutakuwa tukiangazia, je, huu mtambo ukiletwa nchini Kenya, tuseme kwa mfano tuweke hapa, hatutegemei mataifa ya nje, itasaidia katika kuleta imani miongoni mwa wanasiasa, au ndio watasema sasa hapa ndio imepikwa vizuri. Tutakuwa tukirudi katika awamu ya pili, tuko naye Mahiri Zaja ambaye alikuwa naibu mwenyekiti katika tume ya uchaguzi. Katika awamu ya pili tutakuwa tukiangazia matumizi ya mitandao. Je, ni jukumu la nani kudhibiti jinsi hali inavyo jisheheni katika mitandao ya kijamii? Na kusihi siondoke, Ali Manzo atarejea na taarifa za KTN leo, kisha tutaendelea na mjadala wa siku. Usiende mbali.
Traffic is no strange phenomenon in the lives of Nairobians, with many reports indicating that it takes an average of 57 minutes to move from one point to another. With the over 1.5 million vehicles going into, through and out of Nairobi, traffic jam is inevitable, and oftentimes you will see hawkers sell their fast-moving goods to motorists. Eric Maina Mungai started hawking sweets and masks on Uhuru Highway last year.
Kwangu mi nilikuwa nafanya kwa bakery, nilikuwa napikia mashule kekis, mandazi, ma KDF, hiyo ndio ilikuwa kazi yangu. But for now mambo imechange sababu
This is KTN News.